Kifo ni pumziko la mashujaa na taharuki kwa wenye dhambi. Ni kuhamishwa kutoka ulimwengu wa kujifunza na kuingizwa katika ujuzi timilifu. Kifo hutupeleka mahali pajibu kutangulia swali na samari ya mema na mabaya ambayo tumeyatenda hapa duniani. Huko ni mahali pa kupata tafsiri sahihi ya uzima na maisha. Kwa hiyo kifo si mwisho, bali ni mlango wa kuingia katika umilele. Sasa ndugu yangu, tazama video hii ujifunze maana halisi ya kifo na jinsi ya kujiandaa kiroho katika safari yako ya kuelekea katika utukufu wa milele. Tutaangalia mambo saba kuhusiana na kifo. Kwa hiyo karibu ili tuweze kwenda hatua kwa hatua. Jambo la kwanza kuhusiana na kifo ni kwamba kila pumzi tunayovuta ni ukumbusho kwamba siku moja tutapumzika milele. Hivyo tusiache kujiandaa. Muda wote kifo kitakapotujia kinapaswa kitukute tukiwa tayari. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili, kifo hakichagui tajiri wala maskini. Kinachagua wakati wake wa kutujia. Kifo huwa hakijali hadhi ya mtu, chenyewe huwa kinajali muda wake tu. Macho yake siku zote hujali kuangalia saa yake ili kisichelewe. Ila kama unamcha Mungu kweli kweli, kuna baadhi ya watu Mungu huwapa signal au huwapa ishara fulani wakati kinapoanza safari ya kuwajia, ili waweze kuwaaga wapendwa wao na kutengeneza mambo ya nyumba yao. Nafikiri tumeshawahi kusikia kabisa mtu unaona anaaga kabisa watu, jamani, hebu njooni, kwa jinsi ninavyoona sidhani kama hii wiki itaisha. Kwa hiyo unaona anajiandaa, anaandaa watu wake, anawaaga watu vizuri. Lakini pia hii iliwahi kumtokea Mfalme Hezekia alipopewa taarifa kwamba bwana, utaondoka, tengeneza mambo ya nyumba yako. Ile ni ishara kwamba kuna wakati huwa tunajulishwa muda wa sisi kuondoka. Jambo la tatu kuhusiana na kifo ni kwamba kumbukumbu za wale waliokufa zinaishi milele katika mioyo ya wale wanaowakumbuka. Amua sasa uje kukumbukwe kwa lipi. Ukifanya mema utakumbukwa kwa mema, na ukifanya mabaya utakumbukwa kwa mabaya. Watu hawatakukumbuka kwa kitu ambacho hukukifanya. Kwa hiyo kumbukumbu yako baada ya kuondoka hapa duniani unaitengeneza sasa hivi. Jambo la nne ni kwamba kifo kimebeba siri kubwa sana. Walio hai wanatamani kuijua na waliokufa wanaijua, ila hawana uwezo tena wa kuisimulia. Kifo kimebeba siri kubwa sana. Walio hai wanatamani kuijua, wanatamani kujua hivi inakuwaje baada ya kufa pale, mchakato ule unakuwaje, mtu anapoondoka ni nini anayoyaona. Lakini mara nyingi huwa wanaokufa wanaondoka na siri ile. Kwa hiyo sisi tulio hai hatuna, tunakijua baada ya hapo. Tujue hatujui nini kimetokea, aliona nini. Japokuwa tunashukuru pia Mungu kwa ajili ya vitabu vitakatifu vinatuelezea yaliyo baada ya kifo. Haya, jambo la tano ni kwamba vifo vya wacha Mungu ni safari ya furaha. Ni usingizi uliojaa utulivu mwingi. Ni kuhamishwa kutoka ulimwengu huu wa dhiki na kwenda kuishi katika ulimwengu wa raha. Ni pumziko la faraja. Hii ni kwa wale wacha Mungu.
Hao kifo ndo huwa safari ya furaha. Yaani ukimkuta mtu anaondoka, yaani unamwona kama vile amelala, unamwona yuko katika usingizi wa utulivu sana, kwa sababu kwenye Biblia inasema vifo vya wacha Mungu ni usingizi. Yaani wacha Mungu wanalala wakisubiriwa kuja kuamshwa siku ile ya parapanda. Kwa hiyo wanahamishwa tu wao kutoka katika ulimwengu huu wa dhiki, wanapelekwa kwenda kuishi kwenye ulimwengu wa raha. Ni pumziko la faraja. Jambo la sita, usiogope kifo, bali ogopa moto usiopoa wa jehanamu. Kifo chema hutengenezwa na mema unayoyaishi na imani unayomwishia Mungu. Kifo kibaya ni cha yule aliyetenda mabaya. Kwa ndugu zangu, kama kuna mtu anatenda mambo mabaya, unaishi maisha ya dhuluma, unaonea watu, wewe sio mtu wa upendo, ujue unaandaa kabisa kifo chako kuwa kifo kibaya. Ila kama unaishi maisha ya haki, wewe ni mcha Mungu, ujue hapo unaandaa kifo chako chema kwenda huko mahali pa raha. Watu wanasema wanaenda kwenye utukufu, nasema he went to glory, anaenda kwenye utukufu. Ukiwa unatenda mema, kifo hakiwezi kikakutisha hata siku moja. Ni faraja kwa sababu unaenda kupumzika. Napenda kukukumbusha kwamba maudhui haya ya video hii na video nyingine yanapatikana kwenye YouTube channel yangu inayokwenda kwa jina la Gabriel Simon Mollel. Gabriel Simon Mollel. Ukiingia YouTube pale kaandika Gabriel Simon Mollel, basi utaenda kukutana na video hii na video nyingine nyingi sana. Tafadhali ukishafika pale, kama ukipenda video hii ilike, au unaweza ukacomment, lakini pia naomba usubscribe YouTube channel yangu hii ili uendelee kupata maudhui mengine. Basi naomba tumalizie jambo la saba kuhusiana na kifo ni kwamba ukiacha kiama, kifo ndiyo njia pekee ya mtu aidha kuingia mbinguni na wengine wanasema peponi, au katika moto wa milele au jehanamu. Kwa hiyo ukiacha kiama, yani ile siku ya parapanda, utasikia malaika mkuu akiwa hapo angani akipiga parapanda. Siku hiyo wale walio hai watabadilishwa miili na kuvaa miili mingine ya utukufu, miili ya uzima. Hao wataenda mbinguni. Japokuwa Biblia inasema watakaofufuliwa kwanza ni wale waliokuwa makaburini, wao wale ambao walikuwa makaburini, ambao walikuwa wanaishi maisha safi, hao ndio watafufuliwa kwanza. Alafu sisi tulio hai tutaungana pamoja nao mawinguni kwenda kumlaki Bwana Yesu. Hiyo sasa ni furaha kuu sana. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo ukiacha kiama, kifo ndiyo njia pekee ya mtu aidha kuingia mbinguni au katika moto wa milele. Kwa hiyo tuamue leo tunaelekea upande gani. Unaamua kabisa katika maisha unayoishi. Ukiamua kuishi maisha mabaya, unachagua moto. Uhai sasa huu ambao tulionao ndio uwanja pekee wa mapambano wa kushutia kuelekea sehemu mojawapo ya hizo mbili. Hivyo tunatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana. Tunatakiwa kuwa watu wa kukesha katika kutenda wema, na tunatakiwa kuwa watu wa kujiandaa ili kifo kisituweke mahali pabaya. Narudia tena, tunatakiwa kujiandaa sana. Tunatakiwa kuwa watu wa kukesha. Tunatakiwa kuwa watu wa kutenda mema, na maisha yetu yote tumwishie Mungu. Una nafasi bado. Kama unaishi kwenye maisha mabaya, hebu acha hizo njia saa hizi.
Mrudie Mungu ili siku yako itakapofika ya wewe kuondoka duniani, basi uondoke uende ukaishi mahali pema. Mahali pema huko peponi unaandaa wakati ukiwa hai. Jiandae sasa hivi ili kifo kitakapokuja kikuweke mahali pema. Nakushukuru sana, basi uwe na wakati mwema. Asante sana.